Habari za leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki kinacholetwa kwako kupitia Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Leo nimepata bahati ya kukutana na mwanasheria mkongwe maarufu hapa nchini, wakili kama wanavyosema wa kujitegemea. Sijui kwa nini wanakuwa wanasema wakili wa kujitegemea. Mawakili wote ni wa kujitegemea hata kama wameajiriwa na serikali. Lakini huyu ni wakili msomi anayejulikana hapa nchini ambaye ni Mpale Kaba Mpoki, wakili mwandamizi ambaye anafanya kazi ya kuimarisha utoaji wa haki nchini hapa. Sasa tuelewane kidogo juu ya kazi ya mawakili. Mawakili ni sehemu muhimu sana ya mfumo mzima wa kutoa haki katika jamii. Ni wao ambao kama maofisa wa Mahakama Kuu hushirikiana na Mahakama Kuu kuwawakilisha wananchi ambao wana haja ya kuenda mbele ya mahakama kupata hicho wanachoamini kwamba ni haki yao, kupinga kile ambacho wanadhani kwamba kinawagandamiza na kutafuta kwa ujumla, kutafuta ustawi wao ulindwe, uendelezwe na utetewe. Sasa Wakili Mpoki amekuwa akifanya kazi hii kwa muda takriban wa miaka 20 na kitu, na ni mzoefu katika uwanja huu, katika uwanda mpana wa uwakili, hasa katika utetezi wa masuala ya msingi kama vile haki za binadamu ambazo tunajua kwamba kwa mara nyingi sana zimekuwa zikielezwa kwamba ni haki ambazo haziangaliwi sana katika mifumo yetu ya utawala. Sasa hivi karibuni amepata mkasa, amepata misukosuko, amepata madhila ya kikazi katika uendeshaji wa shughuli zake za uwakili. Sasa napenda nimkaribishe wakili msomi Mpale Kaba Mpoki, karibu tafadhali.
Asante sana ndugu wasikilizaji, asante sana studio. Kama alivyosema Jenerali Ulimwengu, mimi naitwa Mpale Kaba Mpoki, ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na nimekuwa nikifanya kazi za uwakili takriban miaka 34. Nilipata kuandikishwa kwa wakili tarehe 15 Desemba mwaka 1889 na toka hiyo tarehe nimekuwa nikifanya kazi za uwakili mpaka juzi nilipopata hayo madhila ambayo imesemwa kwa muda wa miezi 6, nimeambiwa nipumzike kidogo.
Sawa, hebu tueleze ni nini hasa kimetokea.
Kilichotokea siku ile ni kwamba nilikuwa kwenye kesi ambayo nilikuwa namtetea wakili Boniface Mwabukusi. Bwana Mwabukusi ambaye anafahamika alikuwa na lalamikiwa kwenye kamati ya maadili ya kamati ya mawakili ya maadili kwamba alifanya vitendo ambavyo vinaenda kinyume na maadili. Kwenye kuregulate tasnia yetu kuna kamati ambayo imetungwa chini ya sheria ya mawakili ambayo inaitwa Advocates Committee, ambayo kazi yake ni kupitia na kuangalia kama wakili katika kufanya kazi kwake ameenda kinyume cha maadili. Sasa katika kufanya hiyo kazi nikiwa nimeteuliwa na Chama cha Sheria Tanganyika kufanya hiyo kazi, tulikuwa mawakili takriban 6 tunamwakilisha Bwana Mwabukusi, na katika kusikiliza ile kesi tulitoa mapingamizi manne ya awali, na baada ya kutoa mapingamizi manne ya awali alisikilizwa, mahakama ikayatupa yote isipokuwa moja, ilikubali nusu na kukataa nusu. Kwa hiyo baada ya hapo ikaamua kwamba kesi iendelee. Mteja wetu sasa ambaye ni Bwana Mwabukusi akawa hajaridhika na ule uamuzi wa kamati ya maadili. Kwa hiyo yeye akaomba sisi tuiarifu kamati kwamba anakusudia kukata rufaa kama ambavyo sheria mawakili inamruhusu chini ya kifungu namba 24 Inamruhusu yeye kukata rufaa endapo uamuzi wowote utatolewa na hiyo kamati. Basi sisi mimi kwa niaba ya wenzangu jopo la mawakili sita nikaiarifu kamati kwamba mteja wetu anataka kukata rufaa. Baada ya kuiarifu hiyo kamati, mwenyekiti wa kamati ambaye kutokana na sheria ni jaji wa Mahakama Kuu akasema kwamba kitendo cha mimi kutaka kukata rufaa ni kitendo cha kukiuka maadili ya kazi ya uwakili. Kwa hiyo baada ya kusema hapo, akanifungia uwakili kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia hiyo tarehe 20 Novemba mwaka jana.
Hapo hapo Wakili Mpale, kwamba wewe ulitumwa na mteja wako
Ndio.
kwamba ukate rufaa, na ndio taarifa uliotoa.
Ya, mara nyingi wakili ukiwa pale huendi kama wewe, unaenda na maagizo, tunaita maagizo, instruction na mteja wako.
Unapewa instructions na mteja wako
Siwezi kusema kitu ambacho mteja hajanituma.
ndio anakubrief,
Mteja ananituma, nenda iambie kamati sijaridhika na nataka kukata rufaa.
nenda fanye kwamba mimi nataka nakusudia kukata rufaa.
Kukata rufaa. Kwa hiyo chochote ambacho kilisemwa sio changu mimi.
Ndio.
Mimi nilikuwa kama kipaza sauti tu cha takwa la mteja wetu.
Tuseme hili ni hii ndio hali ya kawaida inapotokea uamuzi katika council au committee kama hii au mahakamani, inapotokea judgment, uamuzi, hukumu, mara nyingi hata kabla ya kurudi ofisini watu huwa wanasema, nasikia wakisema kwamba mteja wangu anakusudia kukata rufaa, ambayo ni jambo la kawaida kabisa, na baadaye utaonyesha sababu za kukata rufaa na kadhalika, lakini mara mwanzo kabisa unasema ninayo, siridhiki na uamuzi huu na ninakusudia kukata rufaa.
Ndio hali ya kawaida.
Kwa nini ikaonekana ni tofauti na utaratibu wa kawaida?
Yeah, labda nifafanue kidogo. Kawaida kukata rufaa ni haki ya kisheria na ya kikatiba chini ya msingi wa fair hearing. Sasa sisi tulitunga sheria au sheria ilitungwa kwamba huruhusiwi kukata rufaa kama kitu kinachoamuliwa hakimalizi hilo shauri moja kwa moja, tunaita interlocutory.
Sawa.
Lakini kuna exceptions. One of the exceptions ziko kwenye sheria hiyo ya mawakili, ambayo sheria inasema kwamba unaweza kukata rufaa kupinga uamuzi au amri yoyote itakayotolewa na mahakama. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna hiyo sheria ambayo ipo inahusu mambo ya mahakamani, lakini kumbuka pale tulikuwa kwenye kamati, sio mahakamani. Kwa hiyo huwezi kuchukua sheria inayozungumzia nani kuleta kwenye kamati. Lakini hata hivyo kifungu cha 24 kinaruhusu kwamba unaweza kukata rufaa kupinga uamuzi wowote ambao utatolewa na kamati.
Na hiyo kamati ilikuwa chini ya
Ilikuwa na chini ya mwenyekiti ambaye ni jaji.
ambaye ni jaji, lakini hafanyi kazi kama jaji katika ile kamati.
Exactly. Labda nifafanue hiyo kamati ya maadili ya mawakili inaundwa na wajumbe watatu. Mjumbe mmoja lazima awe jaji kutoka mahakamani, mjumbe mwingine ni mwanasheria mkuu wa serikali au mwakilishi wake, mjumbe mwingine ni mjumbe toka chama cha sheria Tanganyika. Kwa hiyo kamati inakuwa na watu watatu ambao wanasikiliza malalamiko hayo. Yeah. Kwa hiyo sasa kamati ile ikikaa inakuwa ni kamati, sio mahakama.
Sio mahakama, ingawaje mwenyekiti wake ni jaji kwa wadhifa wake, ila katika shughuli hii sio jaji, anakuwa ni mwenyekiti tu.
Yes. Ni judge wa Mahakama Kuu kwa wadhifa wake kama hiyo. Anakuwa mwenyekiti wa kamati, sio jaji.
Sasa kwa nini ikachukuliwa kwamba, na huyu ndio mwenyewe ndiye alichukua hili swala kuliangalia yeye mwenyewe, hakulalamikiwa na mtu yeyote au chombo chochote.
Actually hakuna aliyelalamika. Yeye mwenyewe perception yake aliona kama kwa mimi kutoa maoni kuhusu utashi wa mteja wangu ni ukiukwaji wa maadili.
Lakini
Kwa hiyo hakukuwa na mlalamikaji.
na haya si maoni, hizi ni instructions za mteja wako.
Ni instructions exactly za mteja wangu.
Mteja wako akwambia nenda kawaambie kwamba nakusudia kukata rufaa.
Exactly.
Sasa hapo hujatoa maoni, umetoa taarifa kwamba mteja wako anakusudia kufanya kitu fulani, na anachokusudia kufanya mteja wako kama ulivyoeleza sasa hivi ni haki yake.
Hayakuwa maoni, ni taarifa kukata hiki. Exactly. Ni haki yake chini ya sheria kwamba ana haki ya kukata rufaa kupinga kitu chochote kitakachofanywa na hiyo kamati.
Ndio, ndio, sawa.
Haisemi kama lazima kesi iwe imekwisha au kabla kesi imeisha.
Sasa ulielezwa kwa nini huo ni uvunjifu wa nidhamu
Actually sikuelezwa, niliambiwa tu kwamba kwa sababu haimalizi kesi basi sitakiwi kukata rufaa, lakini katika hali ya kawaida nilitakiwa kupewa nafasi ya kusikilizwa.
na hukupewa nafasi hiyo.
Sikupewa nafasi ya kusikilizwa.
Kwa hiyo uamuzi ulitolewa vipi
Ulitolewa tu na mwenyekiti, alisema kwamba anaona kwamba ni kinyume cha maadili, kwa hiyo kaendelea.
na hukutakiwa kuitwa kutoa maelezo yako?
Sheria inasema kwamba huwezi kupewa adhabu bila kusikilizwa.
Ndio,
Ni tunaita ni natural justice, na wanalinganisha na kwenye vitabu vitakatifu ambapo hata kosa la kwanza lililofanywa na Adam hakupewa adhabu bila kusikilizwa, alipewa nafasi ya kusikilizwa.
ndio, ndio.
Sasa ndio maana tunaita natural justice. Kwa hiyo
Hivi alisikilizwa wapi? Alikuwa kajificha kwenye vichaka vichaka, anajisitiri
in fact alishindwa hata kujibu swali aliloulizwa.
na badala yake akamlaumu yule binti alikuwa amepewa.
Binti
Tena akamwambia bwana mkubwa, ambaye wewe ndio umeniingiza katika mambo haya, yule mwanamke ulionipa wewe.
katika matatizo yote uliyemleta.
Sawa, tuendelee katika hoja yetu. Sasa kama hivyo ni kweli umekosa natural justice, umepewa adhabu bila haki ya kusikilizwa, unakwenda wapi baada ya hapo?
Kama nilivyosema, ni haki yangu kukata rufaa. Kukata rufaa ni haki ya kisheria na ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo siku hiyo nilivyoambiwa hivyo, nikaomba mawakili wawili waandike barua kuomba nakala za uamuzi na uamuzi wenyewe, nakala ya mwenendo na uamuzi, ili kuniwezesha mimi nikate rufaa, kwa sababu huwezi kukata rufaa kama hujapata nakala ya mwenendo, kwa sababu nakala ndio inaonyesha vitu gani vilitokea na kuifanya hata ile nani chombo cha juu kinachosikiliza rufaa kujiridhisha kama mwenendo ulikuwa sawa au haukuwa sawa. Kwa hiyo kesho yake mawakili walikuwa wanaitwa Dr. Rugemeleza Nshala na Bwana Steven Mwakibolo. Kesho yake wakaandika hiyo barua ya kuomba nakala za mwenendo na hukumu ili wakipewa tutengeneze sababu za rufaa tupeleke Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa tarehe 20 wa kunifungia mimi.
Sawa. Hiyo imefanyika.
Tulipeleka, walipokea, lakini regrettably mpaka leo miezi miwili down the line sijapata hiyo nakala ya hukumu, na hata kujibiwa tatizo ni nini sijajibiwa.
Sasa hiyo haiji chini ya kile kipengele cha justice delayed is justice denied.
Actually ni zaidi ya hivyo, kwa sababu it's not the question of justice denied, justice delayed, kwa sababu ni refuse kabisa, kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote.
Hii ni refused kabisa.
You've tied my hands, you've tied my legs, you've shut my mouth.
Hebu tuwaeleze watazamaji wetu ugumu wake ni nini? Huyo mwenyekiti wa kamati ndio alichukua uamuzi wa kukupa adhabu, na bila shaka kwa kukupa hiyo adhabu alikuwa na sababu zake hapo hapo alipo mkononi, anazo zile sababu.
Ndio.
Si swala la kumwambia karani wake transcribe hayo maudhui ya hizo sababu na akuletee wewe.
Ya, hicho ndio kitu ambacho kwa kweli kinashangaza, kwa sababu kwa waliokuwepo tukio lote halikuchukua hata dakika 20. Kwa hiyo kama kuandika ni kitu ambacho hakizidi karatasi zilizotaipiwa 4, haziwezi kuzidi kwa hali yoyote iwayo ile. Kwa hiyo kwa sababu hazidi karatasi 4, nitakiwa niwe nimepata labda kesho yake tu. Hakukuwa na sababu ya hiyo judgment kutumia miezi miwili kuandikwa. Sasa I don't know, ina defeat my thinking kwamba kwa nini judgment proceedings zilizochukua muda mfupi namna hii zichukue zaidi ya miezi miwili kupatikana.
Okay.
Sasa kwa sababu hiyo, na mimi naamini kwamba nina haki, na wanasema in every wrong there is a remedy, kwamba popote ambapo mtu unakosewa kuna shufaa yako.
Kuna shufaa. Na sasa ndio
Sasa katika misingi hiyo nimeamua kufungua kesi tena Mahakama Kuu kuomba mandamus. Kuna kitu kinaitwa mandamus, mahakama imlazimishe jaji mwenyekiti atoe mwenendo na hukumu, uamuzi, ili kuniwezesha mimi nikate rufaa Mahakama Kuu.
imlazimishe huyo mwenyekiti atoe na uamuzi hukumu ya sasa. Hiyo unaifanya
Tayari nimeshaifanya na nadhani
na umeshaisajili tayari.
itasajiliwa kesho.
Kesho.
Yes.
Kesho. Hii ina maana gani? Kwani una ugomvi wowote na huyo mwenyekiti wa kamati hiyo? Ukiacha hili shauri, kuna kesi au shauri jingine lililokuwepo extant ambalo lingekufanya wewe kwa mfano useme kwamba sina imani na huyu mwenyekiti wa kamati hii?
Ndiyo. Niseme kwamba hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu sina ugomvi naye na sikutani naye sehemu yoyote zaidi ya mahakamani.
Sawa.
Yes.
Sawa. Unadhani ni nini? Ni kwamba alipitiwa au alikasirishwa tu na huo uamuzi sio wa kwako, wa Mwabukusi?
Labda hakufurahishwa na uamuzi wa Mwabukusi wa kutaka kukata rufaa, labda ni hicho, kwa sababu hakuna kitu kingine, hakuna
Kwa kawaida hakimu, acha mwenyekiti wa kamati, lakini hakimu akiambiwa, akipewa taarifa kwamba mteja wa mwanasheria wa wakili anakusudia kukata rufaa, nini kitamkasirisha?
kusudia kata rufaa
Kwa sababu hiyo si mwendelezo wa utoaji wa haki. Hapa katika hatua hii hajaridhishwa, na mteja wangu anasema kwamba anakusudia kukata rufaa kwa sababu hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa na mahakama au kwa mfano katika hili na kamati.
na kamati. Ya, sasa haki ya kukata rufaa ipo na hakuna sababu ya mtu kumzuia mwingine asi exercise hiyo haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo kitendo cha kamati kukataa mtu asikate rufaa ni kitendo cha ajabu sana, kwa sababu kwanza sheria inaruhusu, no doubt about it, sheria inaruhusu. Kwa hiyo tulitegemea kama mtu anasema kwamba nakusudia kukata rufaa, basi mahakama ingefacilitate kupatikana kwa ule mwenendo ili bwana Mwabukusi akate rufaa.
Kuna watu wengi ambao wanatuangalia ambao labda hawataelewa haswa haswa hii ina maana gani. Je, unaweza ukamshutumu huyu mwenyekiti ambaye katika hali nyingine ni jaji wa mahakama kuu kwamba alikuwa na nia mbaya, au inaweza kuletea matatizo wewe mwenyewe mbele ya vyombo vya mahakama?
By inference, sijui kwa Kiswahili ningeiteje, by inference, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi sioni sababu kwa nini sipewi hizo nakala za hukumu, kwa sababu wapiga mashine wapo, karatasi zipo, kompyuta za kutype zipo, umeme upo mahakamani.
Ndio.
Sasa sielewi, I don't know, sielewi kwa nini. Ndio maana nasema by inference Unaweza kusema there must be something behind,
Au tuseme ilikuwa bahati mbaya
au kwa sababu tumekumbusha.
au ndio,
Yeah, ukisema bahati mbaya, kwa sababu kama nilivyosema tarehe 21 mawakili wangu waliandika hiyo barua, lakini 3 weeks kwenye tarehe 10 na mimi mwenyewe personally niliandika barua kukumbushia na kueleza kwamba endapo sitapata within one week kutoka tarehe hiyo tarehe 10 na kusudia kufungua hii issue ya mandamus.
ndio
Lakini pamoja na kwamba hiyo barua ilipokelewa na kamati, pokelewa na mwenye nani, katibu wa kamati, lakini mpaka leo sijapata. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kuna kusahau, hapana.
ni makusudi.
Yeah, ni makusudi.
Sasa Wakili Mpoki, hebu tueleze hali ya uendeshaji wa shughuli ya kutoa haki imekuwa ikilalamikiwa sana na watu wengi na kutoka sehemu nyingi sana katika jamii yetu na katika idara au wizara au tasnia ambazo zimekuwa zikilalamikiwa kwa masuala mengi sana ya uzembe, ya kutowajibika, ya kutokuwa na maadili, ya rushwa, ya ufisadi. Vyombo vya mahakama vimelalamikiwa sana. Uhusiano ukoje kati ya mahakama na mawakili? Maana mawakili wakati huo huo ni mawakili wa mahakama kuu. Nyinyi ni maofisa wa kuisaidia mahakama kuu katika kutenda kazi ya kutoa haki kwa wananchi. Kwa nini kuna kuwa na matatizo kama haya, migongano isiyokuwa ya lazima ambayo tunayaona? Si wewe sio mtu wa kwanza kusimamishwa, wako wengine akina Fatma Karume tumeshuhudia vile vile kazi zao zikisimamishwa mpaka leo. Sidhani kama Fatma Karume ameruhusiwa tena kufanya kazi ya wanasheria.
Bado hajaruhusiwa.
Sasa, ni nini hasa? Kuna tatizo gani? Inawezekana kwamba kuna watu fulani ndani ya mahakama wanawaona watu fulani katika mawakili, wawakilishi walioko mbele ya mahakama kuu kama wakorofi, na wangependa kuwaonyesha, kuwashikisha adabu. Hii inawezekana kweli? Ni kweli hiyo au ni nini?
Yeah, labda nianzie mbali kwenye role ya mahakama. Mahakama ni chombo muhimu sana kwenye jamii. Kina act kama msuluhishi wa kuangalia mambo katika nchi yanakwendaje.
Ndio.
Nchi yetu inaendeshwa kimsingi na katiba. Katiba ndiyo sheria mama. Kwa hiyo katiba imeunda vyombo vikubwa vitatu, ambayo cha kwanza ni mahakama, cha pili ni executive ambayo ni serikali, cha tatu ni bunge. Sasa kila chombo kina kazi yake. Bunge kazi yake kutunga sheria. Mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria ambazo zimetungwa na bunge na kuzitekeleza. Serikali ni kuzifanyia kazi zile sheria ambazo zimetungwa na bunge. Na endapo kutatokea migongano kati ya hii mihimili mitatu, basi mahakama kazi yake ni kufanya nini? Kuingilia. Na katiba yetu iko very obvious kwamba mahakama yetu ina mamlaka ya kuingilia na kurekebisha kitu chochote ambacho kimefanywa kinyume na katiba. Kwa hiyo mahakama ni chombo cha muhimu sana katika muktadha huo, kwamba mahakama inaweza kutengua amri yoyote ya serikali, mahakama inaweza kutengua amri yoyote ya bunge, na mahakama ya juu inaweza kutengua uamuzi wowote wa mahakama ya chini. Bahati mbaya tu ni kwamba ikishafika mahakama ya juu hakuna chombo kingine ambacho kinaweza kutengua. Kwa hiyo kwa mahakama yenyewe inajicontrol, checks and balance zake ni kutoka juu kuja chini, wakati huku inaenda sambamba. Kwa hiyo sasa, kwa muktadha huo basi mahakama ni chombo muhimu sana. Sasa mahakama inaendeshwa na nani? Mahakama inaendeshwa na watoa haki ambao ni majaji na mahakimu, waendesha mashtaka, mawakili wa serikali pamoja na mawakili.
Sasa katika administration of justice hao wote ni maafisa wa mahakama and they play, yani wako kwenye uwanda sawa wa kucheza katika kutekeleza mfumo mzima wa kutoa haki. Na kwa msingi hiyo, ili haki ionekane imetendeka, haitakiwi chombo kimoja kati ya hao watenda haki au nani officers of the court, hatakiwi mmoja amzidi mwingine. Ndio maana kila chombo kinaambiwa, kwa mfano kama judiciary, unaambiwa ili judiciary ifanye kazi lazima iwe independent. Ili mawakili wafanye kazi lazima National Bar iwe independent, kwa sababu wakili asipokuwa huru hawezi kumtetea mteja wake kikamilifu. Ili mimi nifanye kazi yangu kwa kumtetea mteja kikamilifu, lazima chombo nachofanyia kazi, ule tasnia nzima ya uwakili iwe huru na isiingiliwe na chombo kingine chochote. Sasa hapo tukikaa hapo, ndio officers of the court tunaweza kufanya kazi vizuri katika administration of justice. Kwa hiyo haitakiwi chombo kimoja kiingilie chombo kingine kwenye kutenda haki.
Sawa. Lakini tunaona kwamba katika kesi kama ya kwako hiyo haifanyiki kwa sababu sehemu moja ya mahakama ambayo ni ya jaji ambaye ni mwenyekiti wa hiyo kamati ya iliyokupa adhabu anaonekana kabisa kwamba hayuko tayari kufanya kazi ambayo anatakiwa afanye, ambayo ni kukupa angalau mwenendo wa shauri lenyewe na kumbukumbu ya uamuzi wake yeye mwenyewe na kamati yake.
Yes, unachosema ni sahihi, ni sahihi, na ndio maana tunasema kwamba sheria hii ya mawakili haiko sawa sawa. Kwa nini haiko sawa? Haiko sawa kwa sababu inaingilia kwa kiasi kikubwa sana uhuru wa mawakili kufanya kazi.
Ndio.
Kwa mfano kifungu namba 22 ambacho presumably ndio jaji alitumia kunifungia mimi uwakili, kinasema jaji wa mahakama kuu anaweza kumfungia wakili au kumsimamisha wakili kufanya kazi. Sasa katika kufanya hivyo inasema ndo anaweza kumfungia. Sasa kama anaweza kumfungia, maana yake sasa wakili yoyote hawezi kuwa na sauti sana, kwa sababu atakuwa anaogopa hicho kifungu. Lakini sasa pamoja na kutoa hiyo utaratibu kwamba inaweza kumfungia, lakini lazima kuna taratibu zifuatwe.
Asikilizwe,
Yes, haiwezi kuwa arbitrary, kwa sababu kusikilizwa kama nilivyosema awali ni haki ya msingi, sio ya kila mtu, ya msingi.
lazima asikilizwe, ni haki ya kila mtu. Ndio, ndio,
Yaani huwezi kupewa adhabu yoyote. Yaani katiba inatumia kitu chochote ambacho kitakuathiri, lazima upewe nafasi ya kusikilizwa.
ndio,
And it's a very important aspect ya fair hearing.
ndio,
Yaani huwezi kuwa na fair hearing kama hujasikilizwa.
sawa. Suala jingine linakuja uhuru wa mahakama na uhuru wa kutoa hukumu na kuamua katika kesi. Inatakiwa mahakama iwe na uhuru kabisa na isifungwe na uhusiano wowote ule ambayo inaweza kuwa na vyombo vingine, lakini tunaona kama vile mahakama inategemea sana sudi itakayopewa na serikali na executive. Kwa mfano fedha, sidhani kama mahakama ina uwezo wa kupata fedha kuendesha shughuli zake bila kupitia serikalini.
Serikali.
Sasa hii inakaaje? Wewe unakwenda kuomba, unapeleka maombi yako ya budget bilioni au trilioni kadhaa mbele ya serikali, na serikali inasema katika hizi trilioni ulizoomba tutakupa nusu au robo, na hiyo ndio utakayoweza kutumia katika mwaka huu unaokuja. Una uhuru gani? Kwa nini hakuna utaratibu ambapo mahakama au judiciary, tuseme chombo cha judiciary kinachoangalia utoaji wa haki kiweze kupata fedha bila kupitia mikononi mwa serikali?
Yeah, uko sahihi Jenerali. Ndio maana tunapozungumzia independence of the judiciary, kuna aina mbili za independence.
Kwanza, institutional independence. Pili, individual independence. Institutional independence ni kwamba tujaribu kukifanya chombo kama mahakama kisitegemee sana serikali, kama unavyosema, kuanzia kwenye budget, kwenye uteuzi, teuzi zisiwe so much centered kuzifanya mahakama zisiwe independent.
Mm. Mm.
Inatakiwa kwa mfano sasa hivi ukiangalia mfumo ulivyo, ibara 108 kama sijakosea, ya ambayo ina form Judicial Service Commission, inasema jinsi ya kuteua majaji. Kile kifungu Judicial Service Commission na wajumbe karibu 7 ambao watano kati ya wajumbe wanatokana na nafasi zao, na hizo nafasi wanateuliwa na rais. Kwa hiyo maana tayari na maana wajumbe 7, wajumbe watano kati ya majority ni wateule wa rais. Kwa hiyo huwezi kusema ile independence ya kweli itaonekana.
Mm.
Yeah. Wawili wanateuliwa na rais bado, lakini sio kwa nafasi zao walizopo. Kwa hiyo na maana the whole of the Judicial Service Commission inateuliwa na rais. Sasa it's dangerous.
Aha.
Inaondoa ile dhana kama ninavyosema ya independence of the judiciary.
Mm. Na
Ingetafutwa njia nyingine madhubuti angalau ya kuondoa huu mfumo wa mtu mmoja kuwa na overall control.
ndio na huyo mtu mwenyewe ndio hiyo mizigo anayobebeshwa rais.
Exactly.
Na bahati mbaya, nadhani kwangu mimi ni bahati mbaya kwamba marais wote tuliokuwa nao tangu tumepata uhuru, tangu tumekuwa jamhuri, marais wote wanakubali huo mzigo ambao unawafanya kama miungu fulani hivi. Ningekuwa mimi ningekataa, ningesema huu mzigo msinibebeshe, sina uwezo wa kimungu, kwa hiyo huu mzigo siutaki, kwa sababu mnanipa kitu ambacho sitaweza kufanya.
Lakini
Sasa na ndio maana labda watu wanasema hii katiba ina matatizo makubwa sana.
nilikuwa nakuja huko, hata kama hutaki umefungwa na katiba, kwa sababu that is the dictate of the constitution.
Ndio ukishakuwa rais ndio kwamba wewe ukishakuwa rais basi fanya hivi, uchague hao majaji wote
Lazima utekeleze majukumu yako haya. Ya ni sehemu ya kiapo chako kwamba utaheshimu katiba. Kwa hiyo ili tuondokane na hiyo remedy ni kubadilisha katiba ili tuwe na vitu ambavyo kwa mfano institutions, bahati mbaya sana institutions zote ambazo zinakuwa formed under the constitution, heads wake wanateuliwa na rais.
Ya rais
Tume ya uchaguzi rais, judiciary rais, IGP rais, mkuu wa majeshi rais, na hakuna vetting, hakuna application, hakuna vetting, hakuna openness, hakuna competitiveness.
rais Yani kwa maana nyingine, kwa maneno mengine ni kwamba rais anaweza kesho, tusije tukajidanganya kwamba tutakuwa na rais mwenda wazimu. Aliwahi kusema mtu mmoja CCM akafokewa sana Anthony Diallo Mwanza aliposema kwamba jamani, mtakuja kuwa na rais kichaa hapa mtajuta.
Yeah.
Wakamrukia, lakini alisema kweli, kwa sababu akitokea rais kichaa akamteua shamba boy wake kuwa Chief Justice, nani atasema hapana?
Huwezi.
Ameambiwa kama hakuna anayo mamlaka
Anayo hayo mamlaka. Labda ungesema ambaye ana fit kwenye zile, kwa sababu kuna vile vigezo lazima miaka 10. Sasa kama ana fit miaka ile 10 sijui nini na nini, mtu yeyote anaweza kuwekwa.
Atampeleka, anaweza kumpeleka akafanya miaka 10, akasema huyu kijana wangu amefanya kazi shambani, anafanya kazi nzuri sana, na nampa Chief Justice au tuache Chief Justice kwa sababu kuna vigezo ambavyo vinakuwa vigumu, lakini kazi nyingine anaweza kumfanya kabisa ambazo hazina uhakika.
Anafaa. Viko mahususi. Exactly.
Tumeona hayati Magufuli alivyomteua mtu kuwa chief secretary ambaye hajafanya kazi siku moja ndani ya civil service.
Civil service. Exactly.
Hata mimi angalau nilikuwa mjumbe, hapana, nilikuwa ndani ya civil service.
Mkuu wa wilaya. Service.
kama mkurugenzi wa katika wizara.
Yes.
Angalau mimi nilikuwa na sifa hiyo, ningejitutumua nasema mimi na fiti hapa.
I fit in. Sasa ndio kama unavyosema, tatizo kubwa tuwe na katiba ambayo nafasi zote kwenye katiba zinajazwa kwa uwazi, alafu transparency, openness na competitive, kwamba watu waombe wawe interviewed, alafu mwishoni lazima kuwe na element ya vetting.
Ndio. Na competitive, ndio.
I mean, bunge liangalie kama huyu mtu kweli anafaa au vipi, ili angalau kuona kila chombo kimehusika katika kufanya uteuzi wa hiyo nafasi muhimu katika serikali
Ndio. Ili kupunguza nafasi za kufanya vitu holela, single handedly, mtu kachoka, analetewa orodha ya watu 300, anatia saini yake, mambo yamekwenda.
single handedly. Anatia sahihi, yamekwenda, lakini hujui ni criteria gani imetumika, uwezo wa mtu hujui, kwa sababu haukushindanishwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuwe na vetting bodies za nani, application watu wanaleta kwanza, zinatangazwa, watu wana apply, wakiapply kunakuwa na vetting, kuna vetting unafanyia interview, ukishafanyiwa interview majina yanapelekwa kwa mteuzi kwamba tunapendekeza hawa na hawa na hawa, na wakisema tutapendekeza waseme tunataka huyu, na kama hamtaki yule atoe sababu kwa nini hamtaki, na mwishoni atakayeteuliwa jina lipelekwe bungeni, bungeni waseme sawa, kwa sababu bunge ndio wananchi wote wako kule, na hii nafasi ndio ya kutumikia wananchi. Kwa hiyo ni muhimu zaidi bunge liwe la mwisho kwenye zile nafasi kubwa kufanyia vetting, kuzikubali au kukataa.
Tumeona hali ya mkuu wa mahakama ambaye ni jaji mkuu akiteuliwa kuwa acting, anakaimu nafasi ya ukuu wa mahakama kwa muda wa zaidi ya mwaka mzima kabla hajapewa ukuu wa majaji, nafasi wadhifa rasmi ya jaji mkuu. Hii ina athari gani?
Kidogo ina erode ile principle ya independence, kwa sababu ile kukaa anticipating kwamba nitapata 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 haileti dhana nzuri, haileti dhana nzuri kwa kweli, kwa kitu aina fulani.
Kuna udhalilishaji kidogo.
Kwa hiyo kama nafasi iko wazi na hivi vitu vinajulikana kwamba kuanzia tarehe fulani nafasi fulani itakuwa wazi, basi itangazwe mapema ili ile process ya kupata next ijulikane, ili immediately kuwe na ile succession. Immediately after muda kuisha, next day anaingia mtu mwingine, shughuli za kimahakama zinaendelea, kuliko unangojea, unakaa labda miezi 6, mwaka, unangojea mtu ana act.
Yeah.
It's not safe for a nafasi kubwa kama Chief Justice kuwa on acting capacity. Ina defeat dhana nzima ya independence of the judiciary. Yes.
Na sasa hivi jaji mkuu ameongezewa muda.
Yeah, ameongezewa muda baada ya kipindi chake kuisha mwaka jana, lakini sidhani kama kwenye katiba inaonyesha mahali popote kwamba utaratibu wa kuongeza muda ukoje. Si imeeleweka? Sijaona mahali kwenye katiba kwamba utaratibu endapo inatakiwa kuongeza muda uwe 1, 2, 3, 4, na katika hiyo kitu hiki na hiki na hiki kisifanyike. Sijaona. Kwa hiyo pamoja na hiyo, sijui ilikuwa muhimu hata kwenye kufikiria kama kuna haja ya kumwongezea muda, kulikuwa na umuhimu wa hicho kitu kuwepo, kwamba endapo inaonekana kuna ulazima wa kumwongezea muda, utaratibu ambao unabidi ufuatwe ni 1, 2, 3, 4, kwa sababu bila kuwa na utaratibu inakuwa vigumu kujua ni kigezo gani kimetumika ambacho kinamfanya mtu exercise hiyo discretion yake ya kuongeza muda.
Ndio. Sawa.
Na usipo, kwa mfano katika kuona nini, usipoweka limit Naweza kuambia okay, I give you 10 years.
Una act.
Yeah, na kuongeza muda under contract.
Unakuongeza muda.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu si hakuna mahali umesema.
Ndio.
Kwa hiyo what happens if nakupa miaka 10, contract ya miaka 10? Kwa hiyo ina maana we will end up having someone a constitutional position ambayo haina end of tenure. Yeah.
Tumeshuhudia vile vile rais aliyepita akisema kuna hela nimekuletea katika mahakama zako, sasa na mimi watu nitakawaleta kwako, hebu nisaidie kuwafunga. Na jaji mkuu hakusema ndio sawa nitawafunga, lakini hakusema jambo jingine lolote.
Sasa hiyo ni ile culture ya sisi kutopenda kusema, lakini it wasn't a very good statement on the part of administration of justice. Yeah, ingekuwa sehemu nyingine ingeleta kelele nyingi sana kutoka kwa watumiaji, wadau wa haki, kwamba ukisema fanya hivi ili ufanye hivi, that's consideration for doing something ambayo kisheria haitakiwi iwepo.
Ndio. Sawa. Wewe Wakili Mpoki ni mtetezi wa haki za binadamu na umekuwa na uzoefu mkubwa sana katika shughuli hiyo kwa muda mrefu wa kutosha. Ukiulizwa kama Tanzania kweli kuna haki, utasema nini? Kuna haki ya kutosha? Watu wanatendewa haki? Mahakama zinatenda haki? Au basi tu tunakwenda alimradi linakwenda, lakini hali sio nzuri sana. Na ukitulinganisha sisi na nchi nyingine jirani, Kenya, Uganda, unaonaje mwenendo wa utoaji wa haki katika Tanzania na jinsi ulivyo katika nchi kama Kenya na Uganda au na Afrika Kusini, ambazo ni nchi ambazo lazima tujilinganishe nazo?
Nchi ambazo ndio. Mimi naomba nizungumzie kwenye tasnia ambayo nimebobea sana kwenye haki za binadamu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya hukumu zetu za Tanzania na hukumu za nchi nyingine. Labda nianzie, unaweza kuta kitu ni kile kile. Kwa mfano kesi ya sheria ya habari, kesi moja ilifunguliwa Tanzania kwenye mahakama za ndani, kesi nyingine ikafunguliwa mahakama ya Afrika Mashariki. Kesi iliyofunguliwa mahakama ya ndani ikaonekana kwamba yale malalamiko yaliyoletwa hayana msingi, na ikatupwa kwenye hatua ya awali kabisa kwamba huwezi kulalamikia hivyo vitu. Lakini kesi iliyoendwa mahakama ya Afrika Mashariki ilisikilizwa na ikaonekana kwamba vifungu ambavyo vinalalamikiwa, ambavyo na huku huku vilikuwa vinalalamikiwa, ikaonekana kwamba vinakinzana na vifungu vya mkataba wa kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza kwamba nchi ifuate haki za binadamu.
Mkataba wa Afrika Mashariki.
Sasa unaona, unajiuliza kwa nini mahakama ya Afrika Mashariki inasema hivi, mahakama yetu inasema hivi, kwenye kifungu kile kile, facts zile zile, lakini judgments tofauti. Mahakama ya Afrika ya haki ya watu ya Afrika na yenyewe kwenye kesi ya Chacha Wangu, huku mahakama yetu inasema kitu kingine, mahakama ile huku inasema sio sawa, kule inasema ni sawa. Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa perception ambayo mtu anapata definitely ni kwamba mahakama yetu haitendi haki, kwa sababu inaenda kinyume na vitu vingi ambavyo nani ya kawaida naona. Yaani jurisprudence yetu, au tuseme kwa kifupi, jurisprudence yetu bado iko chini sana katika mambo ya haki za binadamu.
Inaegemea zaidi upande wa watawala. Hiyo ndio kwamba watawala tumewapa hadhi ambayo hawastahili, na ndio maana watu wamelalamika juu ya urais wa kifalme kwa mfano, kwamba rais yuko juu ya sheria katika mambo mengi sana, na rais anachosema inakuwa kama ni sehemu ya sheria.
Exactly. Yeah. Jenerali, niseme Sio, yani ni kwamba katiba, the problem goes to the katiba.
Na ndivyo ilivyoandikwa katiba.
Katiba imempa madaraka makubwa sana rais wetu kiasi kwamba anaweza kufanya kitu chochote.
Ndio, ndio. Na
Ehe, kwa hiyo sio kwamba nani, hapana, anafanya within the katiba. Kwa hiyo
Ni within the katiba, lakini ni kwamba chanzo cha katiba hii tunayotumia ya mwaka 1977 ni mwaka 1962 ambapo aliyekuwa mwanasheria mkuu
77. Mark Boman.
hapana, Roland Brown aliketi chini akamwangalia Nyerere akamwandikia katiba inayofanana na Nyerere, na kile alichotaka Nyerere kiliingizwa ndani ya katiba, na alichokuwa hataki Nyerere hakuwekwa ndani ya katiba.
Ndani ya katiba haikuwekwa kwenye katiba,
Ndio maana mambo ya Bill of Rights haikuwepo kabisa, imekuja kuletwa mwaka 1984.
haikuwepo. Ya 4
Ndio maana hata umri wa mtu kuwa rais ukawa ni wa Nyerere wakati ule miaka 40.
miaka 40
Alikuwa anamwangalia Nyerere alafu anachora katika katiba na kadhalika.
anachora katiba.
Na Nyerere alitaka kuwa mfalme lakini aitwe rais. Kupambana na hiyo itakuwa ni ngumu sana. Mpaka hii kasumba ya rais ambaye ni mfalme na wakati mwingine akiwa ni mwanamke anakuwa ni malkia imeenea sana.
Sidhani kama ni kitu kigumu jenerali, sio kitu kigumu. Kama ninavyosisitiza ni kubadilisha katiba.
Haibadiliki. Katiba haibadiliki kwa sababu hata Watanzania katika psyche yao washakubali dhana ya rais mfalme. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi mambo yanayokwenda nchini hapa ni kwamba huwezi, sijamsikia mtu anazungumza katika vikao vya malalamiko juu ya barabara mbovu au mafuriko sijui wapi na kadhalika bila kumtaja Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani sasa imekuwa ni mantra imeingia kichwani kabisa kwamba ni kama vile huwezi kufanya kitu bila kuwa na rais. Hata kwenye matundu 6 ya choo kwenye shule ya msingi mahala, lazima rais atusaidie kufanya hivi. Kuna kitu kimeshaingia psychological ni,
Sidhani jenerali kama kimeingia, ila sisi wenyewe tunapenda kujisikiliza, tunasema hivi kwa faida zetu wenyewe, kwa sababu
haiwe sijui inakuwaje. Ni hivi, ni kwamba kitu ukikiendekeza, ukisikia kwa mara nyingi na mwisho za kuingia wewe mwenyewe, kuna vitu ambavyo vinakuja automatically, kama vile ukigoma na kusema mama yangu,
automatic. Sasa
kwamba ile dhana ya mama yangu inakuja moja kwa moja moja kwa moja.
moja kwa moja
Sasa na ile Mheshimiwa Rais atusaidie imeweza kuingia katika muktadha huo wa namna hiyo, na ni vigumu kuibadilisha kwa sababu hiyo.
nyanja zote
Na tusidhani kwamba ni sisi peke yetu. Kuna jamii nyingi duniani ambazo zimejenga utaratibu wa namna hiyo, wa kuwa na marais ambao ni wafalme au malikia, na wanaenda hivi, ni utamaduni wao. Na wewe ukionekana unakuwa tofauti, unaonekana wewe huna adabu, hujapata malezi yenye manufaa.
lezi
Wana majina yao tena, wanaita regicide. Regicide ni mtu ambaye mtazamo wake ni kuua na kuchinjia mbali wa wafalme, na una regicidal tendencies.
kuchinjia mbali.
Lakini tunakwenda huko, tumeshafika, wala sio kwamba tunakwenda, kwamba hatuna utashi wa kufanya kitu chochote bila kumuinvoke rais.
Mimi naamini kinachosababisha hiyo ni elimu ya uraia iko chini sana. Kama watu wakieleweshwa katika dhana nzima ya uraia, kwa jinsi nchi inavyoendeshwa, kwamba hiki kitu kinaleta hiki, hiki kinaleta hiki, Watu wataelewa.
Kwa hiyo unakubaliana na dhana kwamba ili kuandika katiba mpya tunahitaji miaka 3 ya kufundishana?
Sio hatuhitaji kwa sababu
Sasa elimu inatoka wapi?
kwanza tukirudi huko miaka 3, mimi nachosemea ni elimu ya uraia. Yaani sasa hivi vitu tunavyosema vinaonyesha havitokani yani na ndio sababu yani elimu ya uraia. Kwa mfano sielewi mtu anasema rais ametoa hela za kujenga barabara and no one asks amezipata wapi, si ndio?
Na kuna bajeti
Na kuna budget imepitishwa na ni mtu mkubwa anasema rais ametoa hii kwa ajili ya kujenga shule, wakati kwenye budget ipo na wananchi wanapiga makofi and no one asks kwamba amezitoa wapi.
na bunge. Yeah.
Rais ametoa, tumejenga hospitali. Sasa hiyo ndio nasema ile elimu ya uraia, wananchi inabidi it's high time waeleweshwe kwamba this thing is yours, imetokana na nguvu zenu wenyewe, mmelipa kodi, kodi ndio imefanya hivi, rais, bunge likaallocate. Na ukiangalia katika process, it's not the president, it's the bunge which allocates.
Hilo hii ni inakotoka misielewi. Inakotoka misielewi. Hii ya rais katoa hela sijui bilioni ngapi za kujenga barabara, nasikia siku zote. Halafu najiuliza hivi imekuwaje hii? Inakuwaje kwamba ni rais anasema kuna hela ilipitishwa na bunge kiasi kadhaa ipelekwe kwenye ujenzi wa kitu fulani, haijaenda kule.
Hii kadhaa.
Sasa nasema ipelekeni kule.
Sasa hicho ndio kitu kingine nachouliza sisi CBOs, Hii nani NGOs, CBOs zinasema nini?
Moja.
Why are we silent kwenye vitu vya wazi namna hii? Kwa nini asisimame mtu akasema no, that is wrong? Sijui umenielewa? It's high time watu ambao wanafahamu, wenye uelewa watoke waseme jamani, hizi hela sio za rais, hizi hela ni zilikuwa budgeted kwenye budget ya mwaka fulani, soma kitabu cha wizara hii na hii na hii.
Yeah.
That is what we expect people to, yani wawe na uelewa namna hiyo, kuliko mtu akisema mmeletewa hela mnapiga makofi mnashangilia, wakati sio kweli.
Ndio maana wakati mwingine inakuwa
Na kama kweli ni hivyo, atokee mtu basi aseme hapana, kwenye katiba yetu rais hana mamlaka ya kutoa hela kujenga hospitali. Sijui umenielewa?
Ndio hiyo inatokana na budget ya serikali na iko imepitishwa na bunge na kinacho
Mamlaka haya budget. Exactly. Sasa hapo ndio najiuliza tatizo liko wapi? Kwa hiyo aliyesema tatizo, aliyesikia tatizo, ambaye hakuuliza ni tatizo. Yes. It's because kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kuhoji.
na sawa. Sasa turudi kwenye swala la mahakimu na majaji ambayo yote yanakwenda pamoja, haya yote yako pamoja, ni kama swala ya utawala, governance issues. Kimsingi mtu akitaka kuingia kwenye mkondo huo wa utoaji haki na kufanya kazi katika mahakama zetu, anachohitajika ni kusoma digrii ya sheria na kujiendeleza kadri anavyoweza na kuingia kwenye judiciary, akaanza kazi kama hakimu wa mkazi na kadhalika na kupanda mpaka anafika kwenye level ya kuwa hakimu mfawidhi, hakimu mkazi mwandamizi na kadhalika, mpaka anakuwa jaji wa ngazi tofauti zote hizo. Sasa mimi nawajua watu wenye digrii za sheria na wana ujuzi mkubwa sana wa sheria, ni majambazi, majambazi kabisa, na wengine nimesoma nao. Sasa kama utashi, sifa inayotakiwa ni kuwa na LLB alafu kajiongeza na LLM, kaongeza na doctorate na kadhalika, ndio inakufanya uwe mtoa haki, wakati wewe tabia yako unajulikana mtaani ni jambazi. Unadhani kweli kuna matumaini kwamba hawa watu watatoa haki kwa watu wanaokuja mbele yao kutafuta haki
Labda niweke hivi.
kwa kigezo tu kwamba ana degree tatu au nne za sheria, lakini mtu mwenyewe maadili hana kabisa.
Maadili ni kigezo kikubwa sana cha mtu kushika nafasi ya kutoa haki.
Je, tunakitumia hicho kigezo cha maadili hapa? Hapa tumewaona mahakimu wala rushwa wengi tu, tumeona majaji. Tena wananchi wanaoshughulika sana mahakama wanaweza kuambia yule jaji milioni 30. Kama kesi yako namna hiyo,
Sasa hapo inakuja tatizo lile lile nilosema, uelewa wa wananchi. Kuna vyombo vimewekwa ambavyo wananchi wanaruhusiwa kwenda kutoa malalamiko kuhusu mienendo ya watoa haki, ambayo sidhani kama inatumika ipasavyo. Kwa hiyo sasa watu baada ya kwenda kulalamika kwenye hivyo vyombo, kama kweli vipo, wanakaa kimya, na kwa sababu wanakaa kimya, ina maana haiwi documented, na kwa sababu haiwi documented inakuwa mere allegation.
unampelekea nani kesi kama hiyo? Si kesi ya nini ya soko unampelekea chimpanzee.
Lakini sasa afadhali kuwepo, kwa sababu tunachotaka kuwe na documentation kwamba mwaka fulani malalamiko yalikuwa kadhaa. Sasa hivi wananchi hawajui kama kuna huo utaratibu. Naamini kabisa kwamba majority ya wananchi hawajui kwamba kuna utaratibu ambapo mtu unaweza kwenda kulalamika kuhusu mwenendo usiofaa wa mtoa haki. Watu wengi hawajui, na naamini wangekuwa najua wasingekuwa nakaa chini ya miti na kuanza kulalamika kwamba hapa nimeonewa, hapa kuna rushwa, hapa kuna nini. Lakini ukiangalia kwa mfano kama watu wangekuwa wanaelezwa kwamba mlolongo, ukiona kitu fulani hakijaenda vizuri, fuata moja, mbili, tatu, watu wengi sana wangekuwa wanaenda kwenye hiyo approach na kupeleka malalamiko yao mbele ya vyombo vya sheria. Sasa tatizo linakuja, nani awaeleweshe wananchi kuhusu hiyo haki yao? Hakuna.
Sasa kwa nini tusifanye kama wanavyofanya baadhi ya nchi katika maeneo fulani fulani, kwamba kazi ya kuwa jaji unaomba na unapigiwa kura na watu wako katika maeneo fulani. Nadhani hata Marekani wako majaji ambao wanapigiwa kura na watu wanaoishi nao, kwa sababu wanajua kwamba huyu bwana au huyu mama tunamjua tabia zake, ana maadili, ni mpenda haki na si mla rushwa na kadhalika.
Yeah. Yes. Wanaoishi nao mwenendo wake ni huu zake.
Kwa nini tumeshindwa ku institute kitu kama hicho hapa? Au tumeacha tu kwamba watu iwe ni mahala pengine pa kukusanya maokoto?
Ni muhimu kwa kweli, kama unavyosema kwamba ni muhimu kuwa na aina fulani ya vetting toka kwa watumiaji, watumiaji wa kile chombo. Kwa mfano kama mahakama, at least wanaanzisha nini wanaita hii users committee, kwamba jamani, tunategemea kufanya appointment za moja, mbili, tatu, nne kwenye nafasi za uwakili. Je, mna recommendations zozote kabla hatuja confirm?
Ndio.
Process kama hii ni nzuri. Kwa mfano kama sisi zamani mawakili tulikuwa tunafanyiwa hivyo. Zamani ilikuwa ukishapata uwakili zinapelekwa barua kwenye sehemu mbalimbali kwamba tarehe fulani nategemea kumwandikisha huyu kama wakili. Kama una pingamizi chochote tafadhali lete. Kwa hiyo na kweli watu kwenye mapingamizi walikuwa wanapeleka, na kama itaonekana kweli, kama itakuja pingamizi, lazima itafanyiwa kazi, utaitwa, utachunguzwa, na kama itaonekana kweli ulifanya, basi unasimamishwa, utanani. Lakini sio tu kwamba kwa sababu ana LLB moja kwa moja ni kigezo cha kupata hiyo kazi. Hapana, lazima kuwe na some sort of users committees ambazo zitakaa kuchunguza maadili, kwa sababu kazi yoyote hazipo
Lakini hazipo sasa hivi. Hazipo. Ukiwa na LLB unapata leseni ya kwenda na kukusanya rushwa kiasi unachoweza.
kwenda kufanya kazi, kwenda kufanya kazi kwenda kufanya kazi.
Ndio. Na kufanya kazi. Kuna watu walikuwa wanajulikana kabisa na zamani walikuwa hafichi. Tena ilikuwa ni wakati wa utawala ambao ulikuwa hauvumilii rushwa hata kidogo. Chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuna watu ambao walikuwa wana utaratibu kabisa Kwamba mahakamani kuna makubaliano kwamba kuna hakimu, kuna prosecutor, kuna defense attorney. Mnagawana kati ya hakimu na prosecutor na defense attorney, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa, alafu mambo yanaisha.
Labda niseme kitu kimoja, Jenerali.
Ndio.
Mimi naamini sana kwenye wananchi kujua utaratibu mzima wa kuendeshwa kwa mahakama. Tatizo kubwa liko hapo, tatizo kubwa sana liko hapo. Sasa kama navyosema vile vile kwamba hata hiyo wananchi waeleweshwe kwamba kama unahisi kitu fulani kalalamike, kwa sababu ukilalamika at least inakuwa documented. Sasa hivi I can tell you hakuna documentation, zinabakia mere allegations tu, mere allegations, mere allegations. Na hata ripoti zinazotoka ukiziangalia za TAKUKURU za nini haziko as comprehensive as they are. Si umewahi kuzisikia kwamba sijui nani polisi inaongoza, sijui nini inaongoza kwa rushwa, lakini sasa ukiangalia kwamba what is the nitty gritty ya hivi vitu wanavyosema hupati, kwa sababu hakuna documentation.
Lakini pamoja na kwamba hakuna documentation ya kutosha, bado kuna ile ni inaitwa nini, iko inaeleweka kwamba hatuna haki katika, tuna haki kidogo sana, na mwenye nguvu atapata haki kuliko asiyekuwa na nguvu. Aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa dhalili kidogo ataonewa, kwa sababu hela inaweza ikanunua haki. Na wanasheria kama nyie mnajulikana kwamba kazi yenu ni kuwasaidia watu wenye nguvu kuwagandamiza watu wasiokuwa na nguvu ndani ya jamii, na ndio kinachowasustaini mjini, ambayo kwa mtu anayejiheshimu inamtia unyonge kidogo, lakini kwa wengine ambao ninawajua baadhi yao ni watu nimewafahamu, walikuwa ni marafiki zangu, hawaoni tabu na hiyo, alimradi anapata hela yake, watoto wake wanasoma shule nzuri, na yeye anakwenda holiday kila mwaka anakotaka, Galapagos na wapi.
Yeah.
Kwa hiyo haimpi tabu sana, haimpi unyonge kwamba yeye anapindisha sheria na haki za watu, alimradi yeye anapata mradi wake, na hilo ndio muhimu. Tunafanyaje ili kusanitize ili shughuli ya uwakili na pamoja na uhakimu na ujaji ipate hadhi yake inayostahili, kwa sababu haya ni majukumu mengine ya kimungu, ni majukumu ya kimungu. Unapewa kasma ya umungu utekeleze hapa duniani.
Yeah.
Sasa ile lazima ichukuliwe kama karama kubwa sana.
Gharama kubwa sana. Cha kwanza naamini mimi ni kuwahamasisha watu wawe na ule ujasiri wa kusema endapo wanaona mtu fulani hajawafanyia haki. Nasisitiza hicho jenerali, ni kwamba watu wengi hawafanyi, na kama wanalalamika, wanalalamika under the carpet. Sijawahi mimi kuona mtu anakuja na stand up openly na kusema au kuandika barua kwamba ni kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki incident na nani, sijawahi kuona. Kwa hiyo wananchi waeleweshwe, moja. Mbili, kwamba wana haki ya kulalamika, waeleweshwe vyombo ambavyo vinahusika, hizo kamati za maadili za mawakili, za majaji, za mahakimu zinapatikana sehemu gani, ili endapo na utaratibu wa jinsi wa kwenda kuvitumia hivyo vyombo. Sasa tatizo, vyombo vipo, lakini watu hawajui jinsi ya kuvitumia hivyo vyombo.
Kwa nini tunashindwa kuwaelekeza? Kwa sababu tulikuwa na legal, ilikuwa inaitwa nini ile?
Ndio maana
Ilikuwa inaitwa nini? Legal aid?
legal aid clinic
Legal aid clinic zile zimekufa zile
zipo, lakini sio sana.
kwa sababu hazina fedha.
Ano, kawaida legal aid huwaga haina fedha.
Sawa.
Legal aid.
Lakini hapana, kama ni legal aid unatumia watu wengine ambao si mawakili waliojisajili rasmi, ni kujitolea, lakini lazima facilitation ifanyike pale.
Yeah, legal aid ni kujitolea tu. Facilitation lazima ifanyike, na ndio maana
Kwa hiyo serikali inayojali watu wake ingekuwa inatenga fedha ambazo inasema hizi zitakwenda kuwasaidia legal aid. Legal aid hatafuti faida, anatafuta namna gani ya kusaidia jamii katika masuala fulani fulani, baadhi ya muda, sababu muda mwingine atakuwa anafanya shughuli zake zinazomuingizia kipato, ila hapa anajitolea kama vile to give back to the society kwa kutambua kwamba society ndio imemfikisha hapo alipofika, ana give back, lakini anahitaji kuishi vile vile.
yeye anajitolea jamii to the society.
Sasa hiyo lazima serikali ichukue jukumu hilo.
Sawa. Jukumu sasa ambalo serikali itakiwa ifanye ni kutoa elimu kwa wananchi jenerali, kwamba mwananchi, kitu hiki kikifanyika hivi ni kinyume cha maadili ya kazi, nenda karipoti, fuata utaratibu huu na huu na huu. Na deski letu la malalamiko liko hapa, na mara nyingi deski hilo usiliweke pale mahakamani, weka sehemu nyingine mbali na kule, weka kwenye vyombo vya dini. Unajua kwenye vyombo vya dini watu ndio wanakuwa na uhuru wa kuelezea maonevu yao yote. Kwa hiyo ni muhimu hata kama kuna vyombo vya namna hiyo vingekaa sehemu ambayo ni mbali na chombo chenye mahakama. Kwa hiyo huwezi kuweka chombo cha kulalamikia hakimu ndani ya jengo la mahakama yenyewe, huwezi kupata mtu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sasa vyombo kama hivi vitafutiwe sehemu nje ya mahakama, viwe well funded, wananchi waelimishwe ili wajue kwamba kama kitu hiki na hiki na hiki kinatokea ni kiashiria cha wewe kutotendewa haki, kimbia, nenda kalalamike. Sasa hivi kinatokea kitu, unafungua, umelalamikiwa namba 21, unaenda kulalamika namba 22. Wakati unalalamika namba 22, namba 21 anasikia. Kweli utapata haki? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuwe na streamlined.
Sawa. Sasa Wakili Mpoki, tuachane kidogo na mahakama, tuangalie kitu kilichotokea hapa juzi, maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini yakahusisha watu wengine wengi zaidi. Kulikuwa na malumbano kidogo na ilinitia wasiwasi kidogo, kwa sababu tumewahi kupata malumbano kama hayo, mwisho wake tukapata mkosi mkubwa sana na kutengeneza wakimbizi baada ya makumi ya watu kuuawa. Sasa tumeanza kuona, ilianza kama malumbano tena yanaanza, lakini hatimaye ikatoka taarifa kwamba sasa maandamano yataendelea, na yakaendelea, yakaenda vizuri, yameisha, hatukuona fujo yoyote wala uvunjaji wowote wa sheria. Kwa nini tunapitia vipindi kama hivi kila mara? Kwa nini tunajua kwamba katiba yetu inaruhusu shughuli za kisiasa kwa vyama vyote, inaruhusu maandamano, inaruhusu mikutano ya hadhara na kadhalika, lakini kila ikitokea kitu kama hicho, kwa mfano kesho wakitoka ACT Wazalendo wakasema tunataka kufanya maandamano, tutaanza tena. Thubutu, atakaingia barabarani tutamuonyesha, utakuwa ni uchafu, tutakufagia. Kuna askari mmoja kamanda na akili yake sijui alipata wapi, anasema atakayeonekana barabarani atapigwa kama mbwa koko.
Mbwa koko.
Sijui yule aliendelea na kazi yake, sijui amestaafu bila kufukuzwa.
Amestaafu sasa, amestaafu. Alistaafu.
Sasa ni matamko kama hayo ya kiharamia ambayo yanatisha. Na maandamano tumeyaona jana yamekwenda vizuri, hakuna tatizo lolote. Tumepata nafasi ya kusoma wale waandamanaji walikuwa na mabango ya namna gani, yalikuwa yanasema nini na yanaelimisha. Kuna vitu tunavyozungumza pale, katiba mpya, sio vitu gani, ndio haya tunayozungumza haya. Kwa nini tunapata matatizo ya namna hii? Na hii watu wanasema bila shaka sasa hivi hiyo imefanyika kwa sababu Rais Samia akaruhusu, na kuna mtu ameniambia sema asingekuwa karuhusu thubutu.
Labda nianzie kwanza, tumetoka kwenye nchi ya chama kimoja, mfumo wa chama kimoja. Tumetoka huko 92 ikaja nchi ya vyama vingi. Ilipokuja nchi ya vyama vingi, kukawekwa sheria ya kukataza mikutano,
Haikuwepo sheria.
ya kuruhusu maandamano. Maandamano ilikuwepo na police force and auxiliary nini nani, ilikuwa inasema ukitaka kuandamana, ikawekwa kwenye sheria ya vyama vya siasa, ukitaka kuandamana lazima uombe kibali polisi.
Ndio.
Mwaka 92 mkutano wa kwanza kabisa wa vyama vya siasa, kama unamkumbuka Mtikila aliandamana akakamatwa pale Dodoma, uwanja wa Barafu. Jaji Mwalusanya katika hukumu yake 1992 alisema hakuna haja ya kuomba kibali polisi kwa sababu kuandamana ni haki ya kisheria na haki ya kikatiba. Kinachotakiwa kufanywa ni polisi kuarifiwa ili wao wafacilitate ulinzi kwa watu wanaoandamana. That was 1992. Lakini toka 1992 we are suffering in a hangover kwamba maandamano hayaruhusiwi, wakati sio kweli. Katiba inaruhusu toka Bill of Rights ilivyokuja, na sheria inaruhusu, na Mahakama Kuu ikatoa msisitizo kwamba polisi hawatakiwi kutoa kibali, sio kazi yao. Kazi yao wao ni kuleta amani kwenye maandamano.
Ulinzi, usalama
Sasa tumekuwa kwenye hiyo hangover siku zote hizo, na ndio tatizo letu kubwa sana, hangover. Sasa labda tukirudi kwenye maandamano, maandamano ni kitu gani? Maandamano, nianzie labda kwenye haki ya kutawala 21. Raia yoyote anaruhusiwa kushiriki kwenye shughuli za utawala, na kushiriki kwenye shughuli ya utawala anashiriki either direct or indirect. Indirectly either kwa yeye mwenyewe au kwa mwakilishi wake. Indirectly pamoja na kuishauri serikali ifanye kitu fulani. Kuishauri serikali unaweza kuandika barua, na kama una goodwill watasikiliza. Sehemu nyingine ya ushauri ni wewe kuzungumza. Ndio maana tuna article 18, uhuru wa kueleza, kwamba unaweza kusema chochote. Sasa article 18 ina apply at individual level, kwamba kama unataka kuongea tu wewe mwenyewe kuhusu kitu fulani, una uhuru wa kutoa maoni, lakini as a group collectively ndio inakuja ile haki ya maandamano ambayo iko chini ya ibara ya 19, kwamba nyinyi mkiwa watu 50, watu 100, mnaweza kukutanika mkatoa maoni yenu nyinyi kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo hata katiba yenyewe inaruhusu under article 19. Kwa hiyo article 19 ni extension ya article 18. Tofauti ni kwamba article 18 ni at individual level, article 20, I mean 19 ni ile mnapokusanyika sasa na kuanza kueleza.
iko collective kama collective.
Sasa mnakusanyika na kueleza kwa namna gani? Na kwa kuandamana, kubeba mabango na kuanza kueleza what is burning in you. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo sijui kwa nini hangover hii iliendelea kuwepo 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 mpaka kusema imeruhusiwa. Hiki kitu kilikuwepo, hakijawahi kuruhusiwa toka 1992. Mwalusanya alishasema polisi wao kazi yao ni kutoa ulinzi, kama ambavyo jana wametoa ulinzi na maandamano yakafanyika kwa amani. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba kitu sasa kinachofuata ni they had a message they wanted to portray, au they had something ambacho walitaka kisikilizwe. Sasa nadhani wajitafakari, je, kimesikilizwa na ni kitu gani ambacho wanataka kuportray?
Na kama hakijasikilizwa
Kama hakijasikilizwa, what next?
wajiandae kwa maandamano mengine au hatua nyingine za kufuatilia jambo hilo
Au hatua zingine za kufuatilia jambo ambalo walikuwa wanataka lisikilizwe.
pale. Kama Mpoki, nakushukuru sana kwa kuwa nasi kwa leo, na tutaendelea kuwa.
Ndiyo Jenerali,
Haya ni mazungumzo yenye heri tu, na nitakuomba siku nyingine tukutane tena tuzungumze, tuendelee hivi hivi.
nashukuru sana.
Na pamoja na wewe tupeane elimu wananchi wetu, kama unavyosema, wananchi waelezwe, waelimishwe juu ya hatua ambazo wanaweza wao kuchukua.
Wanaweza kuzichukua.
Wasisubiri Rais Samia aje kuwafanyia, waende pale mahala ambapo wanajua kwamba hatua zitachukuliwa. Kwanza watasikilizwa, hatua zitachukuliwa na wataelezwa nini kimefanyika, lakini lazima wenyewe wawe ni proactive, wawe ni proactive.
Kimefanyika. Proactive, yaani wasikae kwamba wangojee sijui kitu hiki kifanyike. Hapana.
Na kushukuru sana
Asante sana Jenerali,
Kaba Mpoki, na mpenzi mtazamaji, na kushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hiki, na kama umependa basi program hii onyesha kwamba umeipenda, halafu sambaze kwa wengine, na vile vile subscribe ili uweze kupata taarifa zetu mara zinapotoka.
nashukuru.
Asanteni sana kutoka kwa Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Asante.
Asante sana.